Kwa niaba ya watumishi wenzangu wa hospitali ya Benjamin Mkapa, naomba kwanza nitoe shukrani tu za dhati kwamba mpango huu unazinduliwa hapa hospitali ya Benjamin Mkapa, ambapo ni hospitali wengi wetu tunaifahamu kwamba imekuwa ni hospitali ambaye imekuwa ni kimbilio kwa wananchi wengi wa kanda hii ya kati, ambapo kwa miaka mingi pamekuwa hakuna hospitali ya rufaa ya kanda, lakini uwepo wa Benjamin Mkapa sasa imedhihirisha dhahiri kabisa kwamba umekuwa ni msaada mkubwa kwa wananchi, na hivyo kuanzisha huduma kama hizi za kuchunguza madhara yanayosababishwa na ugonjwa wa kisukari kwenye macho, ina maana ni huduma moja ya muhimu sana, kwani tumeshuhudia wagonjwa wengi ambao tunawaona kwenye kliniki zetu za kisukari wakiongezeka siku hadi siku, kwa maana kwamba sasa hivi tuna zaidi ya wagonjwa 250 ambao tunawaona kwenye kliniki zetu ndani ya mwaka mmoja. Idadi hii ni kubwa na kulingana na takwimu za wataalamu zinaonyesha kabisa kwamba madhara ya kisukari kwenye macho ni ugonjwa ambao unaathiri uoni taratibu pasipo mtu kujitambua, kwa maana kwamba linaathiri kisukari kinaathiri uoni wa mgonjwa pasipo kujitambua, hadi nafikia hatua kwamba sasa hawezi akaona vizuri, ndio anaweza kuja hospitalini kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Kwa maana hiyo, uwepo wa huduma ya kuwachunguza hao wagonjwa wa kisukari, kubaini athari zinazotokana na ugonjwa wa kisukari kwenye macho ni jambo la msingi sana, kwa maana tutaweza kuwabaini hao wagonjwa haraka iwezekanavyo na kuwaanzishia matibabu ambayo yatawafanya wasipate madhara makubwa zaidi na kuathiri uoni wa hao wagonjwa. Kwa maana hiyo, mimi nipongeze sana hawa wadau ambao tunashirikiana nao kupitia Wizara ya Afya ambao leo wanatukabidhi rasmi kamera maalum ya kuchunguza pazia la kwenye jicho kwa maana ya retina, ambayo ndio inaathirika zaidi kwa wagonjwa hao wa kisukari bila wao kujitambua, na mwisho wa siku wanapelekea uhafifu wa kuona na matokeo yake inaweza kapelekea kutokuona kabisa. Kwa maana hiyo, kamera hii ambayo tutakabidhiwa siku ya leo itatumika hapa Benjamin Mkapa kwenye kliniki yetu ya kisukari, lakini pia kwenye vituo vingine ambavyo viko karibu na sisi, hospitali ya mkoa, ya rufaa ya mkoa, hospitali ya chuo kikuu cha Dodoma, lakini na hospitali zingine ambazo ziko jirani hapa. Lakini pia tutaweza kwenda kuwafuata wananchi waliko kwa maana ya kufanya outreach services, huduma mkoba, na kuwachunguza, hususan hawa ambao tunaowazungumzia wa magonjwa ya kisukari, kwamba tutawafuata, tutawachunguza, watakayebainika na matatizo basi tutaweza kuelekeza sehemu maalum ambapo wataweza kwenda kupatiwa matibabu.
Kupitia shirikisho la wadau wa huduma za macho wa kimataifa International Agency for the Prevention of Blindness, Tanzania inashirikiana na nchi za Uingereza kupitia mpango wa Vision 2020 inayoratibiwa na International Center for Eye Health ambayo iko chini ya London School of Hygiene and Tropical Medicine ili kuimarisha huduma za macho kama dira ya 2020 ya haki ya kuona ilivyoshauri. Hospitali ya Taifa Muhimbili, Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya na Hospitali ya KCMC kwa vipindi tofauti zimeingia katika mpango huo unaolenga kuimarisha huduma za macho kwa watoto na huduma za macho kwa wagonjwa wenye kisukari. Kwa ufadhili wa Shirika la Afya Duniani mwaka 2015, Tanzania iliendesha zoezi la tathmini ya huduma kwa wagonjwa wa kisukari na huduma za macho kwa wagonjwa wenye madhara ya kisukari kwenye macho, yani diabetic mellitus pamoja na diabetic retinopathy services. Tathmini hii ilionyesha upungufu kwenye utaalam, vifaa na vifaa tiba, eneo la kutolea huduma ya uchunguzi na tiba na kwa wagonjwa hawa. Na hii ilisababisha asilimia 30 tu ya wagonjwa wenye kisukari kufikiwa na huduma ya uchunguzi wa macho. Aidha, tathmini hii ilibaini vile vile kutokuwepo kwa mwongozo wa uchunguzi na kufanya huduma hii iwe hafifu. Mwaka huo huo 2015, Tanzania iliingia kwenye mahusiano ya kuimarisha huduma za macho kwa wagonjwa wa kisukari ambayo ilikuwa inaitwa Diabetic Retinopathy Network kwa kuanza na hospitali tatu nilizozitaja hapo juu. Mpango wa Taifa wa Huduma za Macho, kwa kushirikiana na hospitali hiyo tuliandaa mpango wa miaka mitatu ambao ulikuja kurejewa tena baada ya kukamilika, ambao ulilenga kuhakikisha kuwa kila siku tunaokoa uoni wa mtu mmoja kupitia uchunguzi wa macho na kumwezesha kupata tiba.
Aidha, uwepo wa mwongozo wa huduma za macho kwa wagonjwa wenye kisukari ulikuwa ni mojawapo ya shughuli za kimkakati, na mwongozo huo uliandaliwa kwa ufadhili wa Vision 2020 na College of Ophthalmologists for East, Central and Southern Africa. Wizara ya Afya iliridhia mwongozo huo na kuuzindua rasmi mwaka 2018, na kwa sasa nakala laini na nakala ngumu takriban 500 za miongozo hii zilisambazwa kwa hospitali ya taifa, hospitali za kanda za rufaa na hospitali za mikoa, kwamba imefika mikoa yote.
Tatizo la magonjwa yasiyoambukiza nchini linaongezeka na linaongezeka kwa taswira nyingi. Moja, mabadiliko ya nchi hasa katika sehemu ya maendeleo inachochea kwa kiwango kikubwa sana viashiria au uhatarishi wa kupata magonjwa yasiyoambukiza. Na natamani niviseme kwa sababu pia ni sehemu ya kujenga hamasa na uelewa kwa wananchi. Moja, mabadiliko katika maendeleo yamesaidia tuwe tuna vitu vingi vya kusaidia usafiri. Na kwa hiyo sasa sehemu kubwa sana ya usafiri tunatumia vyombo vya usafiri kuliko kutumia miili yetu. Lakini tunafanya kazi kwa muda mrefu katika mazingira ambayo yanatufanya tukae chini muda mrefu. Katika kitu cha hatari kuliko vyote tunasema tabia bwete, sedentary behavior, kutoshughulisha mwili ni hatari zaidi. Hata wanaofanya mazoezi, pamoja na kufanya mazoezi, kama una kipindi kirefu cha kutoshughulisha mwili, unaongeza uhatarishi wa kuwa na magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo hili ni sehemu ya msingi. Sasa kinyume chake ni kuwa active muda mwingi zaidi, lakini kufanya mazoezi yanayopimika angalau dakika 30 kwa siku na siku 5 kwa wiki. Hii inaweza kusaidia katika kupunguza magonjwa yasiyoambukiza. Ni muhimu kuyazungumza haya kwa sababu hili la macho, hichi kisukari ni matokeo ya hii safari ndefu ambayo tunaipita. Lakini ya pili, ile ile katika maendeleo, tunabadilisha sehemu yetu ya vyakula. Vyakula vya sasa vinakobolewa zaidi, ni vyakula vya viwandani zaidi kuliko vyakula ambavyo ni natural kutoka kwenye mashamba. Lakini upatikanaji wa vyakula sasa hivi ni mkubwa mno, kiasi kwamba changamoto yetu kubwa kwenye lishe sasa hivi ni kula kupita kiasi, hasa kwa watu wazima. Na hii inazalisha kiashiria kingine cha unene uliokithiri na viriba tumbo, ambayo ni changamoto kubwa sana katika taifa letu. Katika utafiti wetu kwenye STEP survey ya mwaka 2012, tutafanya tena mwaka huu, 29% karibu ya watu wetu ni wanene kupita kiasi. Ni hali ambayo ni kiashiria kibaya. Lakini matumizi ya vilevi hususan pombe, na wote mtakuwa mashahidi, ukiangalia Dodoma sehemu ambazo zinajaa watu wengi zaidi kuliko yote ni kwenye vijiwe vya pombe. Vinatengenezwa vingi zaidi sasa hivi vijiwe vya pombe kuliko ilivyokuwa awali. Na matumizi ya tumbaku, tumeshaanza kuona kuibuka kwa shisha, vijana wanatumia ugoro na matumizi ya tumbaku kwa ujumla. Hivi ni viashiria ambavyo vinaweza kuzuilika, vinaweza kuepukika.